Tarehe 25 tutakuwa na vita zaidi ya hizi. Hatari, Mtasha Crew Creating Party. Hatari, tupo katika mazoezi, tuko tukiandaa mipango. Kwa ni Victor, madirekta wote wapo wanaangalia mipango. Director Isa mkuu, kijana Singa Mravish official, mtu mbaya.
Hatari.
Mudiru yule anasikiliza burudani, anasinzia.
Moyo wangu, moyo, moyo.
Ado,
Usikose tarehe 25. Usikose tarehe 25. Usikose.
Kila kitu
msikose, ni vita.
Ni vita.
Mm.
kinaenda kwa mipango.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo siwezi nikasema jambo hali ya kuwa ile mipango bado haijakaa sawa kuwafikishia watu kuna jambo fulani.
Mm.
Kwa hiyo ukimya huu kuna jambo.
Jambo gani sasa?
Katika ukimya huu kuna party ambayo tumeiandaa,
Party?
party ambayo hiyo ni ya kuadhimisha mwaka mmoja wa Mtasha.
Mm. Okay.
Na party hiyo itafanyika tarehe 25 mwezi wa 12.
Mm.
Ukumbi bado hatujautangaza,
Mm.
ila punde tutaanza matangazo ya hiyo party. Na
Lengo kubwa ni kuadhimisha mwaka mmoja.
lengo kubwa ni kuadhimisha mwaka mmoja na kufahamu mafanikio gani ambayo tumeyapata ndani ya huu mwaka mmoja tangu kuanzisha crew.
Hivi kazi kubwa ya Mtasha Crew ni nini?
Kazi kubwa ya Mtasha Crew ni kuinua vipaji vidogo vidogo vilivyokuwepo mtaani.
Mm. Na hilo ndo lengo kuu.
Lengo kuu.
Na mpaka sasa hivi Mtasha Crew ina miaka mingapi?
Ina mwaka mmoja ambao ndo tunafanyia party tarehe 25.
Mm. Maana yake ilizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12.
Tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka jana.
Na mpaka sasa hivi kuna wasanii wangapi ambao wameinuliwa sasa?
Mpaka sasa hivi tulianza kwanza kuitengeneza brand,
Mm.
ndio tuanze sasa kuwainua wasanii. Na katika mifumo tulioitumia kuinua brand ni kutengeneza baadhi ya kazi.
Mm.
Kama alhamdulillah nimepata kusikia ya Nilisa, nimepata kusikia Ndoa ni Sheria na kazi nyingine, na alhamdulillah pia video zipo tayari, albamu ipo tayari, ila bado kuna mikakati ambayo tunaiendea.
Mm.
Itapokaa sawa ndio tutaweka bayana tunataka tufanye nini.
Kwa hizo video tayari mmeshazirelease au mko nazo tu?
Yaani video zipo tayari, zishakamilika kila kitu, bali bado tu kuapply katika media mbalimbali na sehemu nyingine.
Mm. Au ndo mnasubiri uzinduzi kufanya hiyo hiyo siku ya tarehe 25?
Hapana, tarehe 25 itakuwa ni siku tu ya kuadhimisha mwaka mmoja, lakini album kama album tutaandaa jambo lake special.
Sasa hivi Mtasha ina wasanii wangapi?
Mtasha Crew ina wasanii 25. Katika hao 25, yani inachukulia ndani ya watu wote ni 25.
25.
Katika hao 25 kuna viongozi ambao kuna katibu na kama una CEO na wengine ambao si waimbaji bado sekta nyingine.
Mm. Lakini pia hao wote si wasanii, yani hao ambao wamepewa uongozi na wenyewe si wasanii au ni viongozi sio wasanii?
Katika viongozi kuna wasanii na kuna viongozi wengine si wasanii, wanasimama katika majukumu yao.
Mm. Mimi nataka nijue wasanii kabisa rasmi ambao ni wasanii, haijalishi kwamba ni kiongozi au sio kiongozi, wako wangapi?
Wasanii wapo 18
18. Na mpaka sasa hivi ambao tayari kazi zao au wamesha rekodi ni wasanii wangapi?
washarekodi mpaka sasa hivi,
Mm.
kama sikosei wasanii 8 hivi,
Kwa wasanii 10 bado.
wasanii 10 bado, na ndio tupo katika mikakati hiyo ya kufikia hilo lengo na wao wapate.
Mm. Swali langu kwako ukiwa kama msemaji wa Mtasha, na umesema wasanii mko 18 na lengo ni kuwainua wale ambao wako chini, na mmetimiza mwaka mmoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndani ya mwaka mmoja Hawa wasanii 10 wamekaa tu, hawajarekodi, hawajafanya nini.
Ndio.
Sasa hapo mnawainua au mnawadidimiza?
Hamna. Hao wasanii 10 ni wasanii ambao waliokuja kipindi ambapo crew ishaanzishwa, nadhani imefikia karibia kufanya hili jambo, yaani ni wasanii wapya.
Kwa wasanii wa Kongo kabisa mpaka sasa hivi ni wasanii wangapi?
Kwa hiyo hawa wasanii walioimba hawa wasanii walioimba ni wasanii ambao ndo wa kwanza katika yaani ndo wasanii wa kwanza kusajiliwa.
Na sifa za mtu kujiunga Mtasha,
Sifa zipo nyingi.
yaani sifa kubwa ipi ni ipi?
Sifa kubwa kwanza, awe na nia na hicho anachokihitaji, na pia awe ana kipaji fulani ambacho, kwa sababu Mtasha Crew imesheheni sekta nyingi, kuna piga nai, kuna piga valu, kinanda, kila sekta hapo. Kwa hiyo kikubwa zaidi awe na nia na kile ambacho anachokihitaji, hata kama hana kipaji lakini anapenda kuimba, basi Mtasha Crew ni chuo cha kufundisha kile anachokihitaji yeye huyo mtu kukifanya, kitamweka sawa.
Na mnasema kwamba Mtasha lengo kubwa ni kuwainua au kuwasaidia wasanii wachanga.
Na
Neno kusaidia ni neno zito sana kwenye utekelezaji wake.
ndio, ndio,
Unaposema mnamsaidia mtu, kikubwa hasa mnachokuja kumsaidia ni kitu gani?
ndio,
Kumpeleka studio au kumfundisha kuimba, kumtungia mashairi? Msaada wenu mkubwa hasa uko kwenye nini?
ndio,
Yaani mtu anasema sasa nataka niende Mtasha nikasaidiwe.
ndio.
Anakuja kusaidiwa nini?
Mtasha Crew kama nilivyoeleza awali, tunainua vipaji na kama ulivyosema tunasaidia. Tunasaidiaje? Unakuta vijana wengi wapo labda katika madarisi mbalimbali, wanasema bwana, mimi nina kipaji fulani cha kuimba, nataka niimbe, lakini sijui mimi nitatumia mfumo gani, nitaendaje kurekodi studio, mimi nitafanyaje video, hana uwezo huo. Kwa hiyo sisi tunatumia mfumo hapa, tunatumia kigezo hiko kumuinua kwa kumsaidia, kwa sababu sisi ni crew, ni timu, kwamba Omari Shehoza anatoa kazi,
Sawa sawa. Sawa.
crew inasimamia kila kitu.
Na swali langu jingine, niliwaona mlikuwa mkifanya mazoezi Mazauji.
Naam. Aha. Ndio.
Wakati Mazauji wanakwenda kwenye season 4, mlishiriki pale kwenye kufanya mazoezi.
Ndio. Ndio.
Na wakati nyinyi ni kundi ambalo linajitegemea.
Ndio.
Sasa unapozungumzia Mtasha Crew ni watu ambao wanahitaji kujitangaza na kujibrandi, lakini mnakuja kuonekana mnabebwa na kundi jingine.
Ndio.
Wewe ukiwa kama msemaji wa Mtasha unalizungumziaje hilo?
Mimi naweza kusema kwamba Mtasha Crew ni kundi changa.